Bodaboda. Tunamsikiliza Alex, habari za sasa. Na hivi sasa nyinyi kama viongozi wa wahudumu wa bodaboda, tumeona wanabodaboda katika maeneo mbalimbali wanakiuka kufuata maandamano haya. Nyinyi kama viongozi mnafanyaje basi hali hiwe shwari kwa wahudumu na vilevile kwa Wakenya ambao wanatumia huduma hizi? Alex.
Asante sana.
Ndio.
Sisi kama viongozi wa Kenya Boda Boda Association tumehakikisha kwamba watu wetu kwanza wajaenda maandamano, sababu maandamano yenyewe unapata kwamba si maandamano ya kawaida, ni maandamano ambayo ni hatari.
Ndio.
Kuna watu ambao wanateka advantage na kwanza ndio siku yao ya kupora.
Ndio.
Kama sasa mimi niko katikati ya jiji la Nairobi, Nairobi CBD, hapa niko Kimathi House, hapa Kenya Junction ya Kenyatta Avenue.
Hali ikoje?
Hali hapa imetulia, lakini ukiangalia sasa watu hakuna gari zinapita, watu wanacheza mipira katikati ya barabara.
Ndio.
Lakini pia kuingia ilikuwa ni ngumu, sababu unapata kuna area zingine ambazo matairi zimechomwa, vitu zinachomwa kabisa. Kuna hizi pikipiki ambazo wanasema ndio za Ruto, hizi za stima. Mtu ambaye anatumia pikipiki inakuwa ni changamoto sana, sababu hata kuna zile nimeona zimechomwa hiyo side ya Ngong Road.
Ndio.
So unaona kwamba inafika mahali wananchi wanageukana wenyewe kwa wenyewe kufikiria labda mwenzake ndiye adui, na si mwenzake si adui, ni sababu tu labda anachukua hii pikipiki ili iweze kumsaidia, lakini sasa kwa sababu wanaonekana kwamba wao wanafanya kazi na wale wengine wa mafuta wamelala, sasa inakuwa ni vita ya wenyeji wenyewe kwa wenyewe.
Ndio. Ndio.
So sisi kama sekta tunaona kwamba hii kitu itatuathiri, sababu kutoka asubuhi watu wetu hawajafanya kazi, watu wako standby, kuna wale wameogopa kuingia na kuna hata wale wameingia hawajapata pesa, na hata kubeba mteja ukifika naye mahali wanakusukizia huyo mteja, na wengine wanachapa kiboko, hata simu zinaenda.
Ndio.
So unaona kwamba yes, askari wako wana patrol, but unajua kuombea na raia wale ambao hapa area saa hii askari ni wachache, uwaezane na hao watu in case kama itakuwa kuna ile maandamano ambao ni serious kabisa, kama inakubomoa vitu na kadhalika, sababu utaangalia kwamba askari wetu wengi wametoka nje ya jiji, wameelekea area kama za Kawangware, huko ndio kuna moto, area ya Kangemi.
Ndio.
So unapata kwamba askari wale ambao wanabaki ndani ya jiji ni wachache.
Ndio.
So tunaomba kabisa kama serikali inaweza amua izungumze tu na wananchi na iweze kucontrol hii mambo ya mafuta, sababu ukiangalia mambo ya mafuta ni yes, hata kama mafuta vita imekuweko huko na barabara ya Hormuz imefungwa, haimaanishi kwamba sisi tunafaa tununue mafuta hiyo bei kali namna hiyo, sababu basi kama ni ngumu, wacha watoe hii ushuru kwa mafuta so that mafuta iweze kurudi chini juu.
Ndio. Ndio.
Na ukiangalia wamegusa ile kitu ambayo wachana hata petrol, wamegusa diesel, na diesel ndio kila kitu ya nchi. Gari hizi kubwa kubwa zote, matatu, ukienda hizi ma pickup, ukienda hizi mashini za kusiaga hata mahindi zinatumia diesel. So inakuwa ni changamoto sana wakati unagusa diesel. Alafu unajua pia hatujakataa hata kama inapanda, but wanapandisha abnormal. Huwezi pandisha mafuta na 50% mara moja.
Ndio.
That one inaumiza mtu wa chini na inakuwa ni changamoto sana. Alafu watu wanajiuliza how comes the other countries ambazo ziko surrounding the East African country mafuta yao ni bei kali, na nchi kama Uganda is a landlord area, unaona mafuta yao inapitia Kenya ndio ikafika kwao huko. Na sasa tunashangaa kama mafuta imetoka ikapita Kenya ndio ikafika kwao huko, inakuwaje kwao mafuta inakuwa ni bei rahisi compared na Kenya?
Ndio.
Another thing, angalia Tanzania huko hivi mafuta yao pia ni bei rahisi, unaona. So tunashangaa hii Kenya sisi shida yetu ni gani? Kwa nini mafuta yetu ikuwe ndio bei kali za namna hiyo?
Ndio.
Alafu pia ukiangalia watu ambao wako kwa hiyo ministry, Opiyo Wandayi last time alikuwa anavaa sufuria akisema gharama ya maisha iko juu. Leo hii amekuwa hiyo ofisi, sasa hakuna kitu anaongea, ikipanda ananyamaza tu. Mimi nafeel kwamba hata wanasiasa wote hakuna kitu wanatusaidia, kwa sababu unaona wao wakati wa chakula wanapiga kelele, wakisha kwa nyama kwa mdomo wananyamaza. Ukiangalia last time kwamba hii timu ambayo sasa hii inajifanya inatusaidia sana, hii ni timu ambayo ilikuwa kwa hiyo serikali, ilikuwa Mheshimiwa Gachagua na Mheshimiwa Ndindi Nyoro. They are the people ambao walikuwa kwa hiyo serikali, vitu ikipanda, na wale wengine walikuwa wanaandamana ndio wakina Opiyo Wandayi na huyu wa Treasury John Mbadi. But now sasa unaona imebadilika. So wale last time walikuwa wanajifanya wanatutetea sana wakati walikuwa wako nje ya serikali. Wakati wameingia kwa serikali, hao wengine wakatolewa, sasa hao wenye wametolewa wamejifanya tena wanatutetea sana, na wale wamekuja kwa serikali wenye walikuwa wanajifanya wanatutetea sasa hivi wamebadilika, hata waongei mambo ya mwananchi.
Ndio.
Mimi nafikiria kwamba mwananchi atazidi kuumia zaidi, na kama sisi wenyewe kama wananchi tutajitokeza na tuongee kwa lugha moja, tuweze kuuliza serikali ile masuala ambayo walituahidi wakati walikuwa na kampeni, itakuwa ngumu sana kwetu.
Ndio.
Tusi expect kwamba kuna mwanasiasa atakuja kutusaidia wakati kuna shida. Hata hao opposition wote wote tu ni wakora wa kawaida. There is nobody ambaye anaweza kuwa mtu wa chini, not unless mtu wa chini aweze kusimamia na aongee na ili waweze kusaidika.
Naam, asante sana Alex. Na tunapozungumza hivi sasa kuna maeneo mbalimbali ambapo kwamba Baadhi ya wahudumu wa bodaboda wamekuwa opportunist hivi sasa, wanaendeleza tu shughuli na bei yao imepanda maradufu. Labda mna mikakati yoyote ambayo mmeweka kuhakikisha kwamba hawa ambao wanapandisha nauli maradufu wanakabiliwa? Mmeweka mikakati?
Unajua kwa sasa utaangalia kwamba ni risk sana hata kufanya hiyo bodaboda.
Ndio.
Sasa ule mtu ambaye anabahatika kufanya siku ya leo hawezi mwekea masharti, but kufika kesho kama bado bei itakuwa imepanda, tutaanza kuweza kuregulate.
Ndio.
But kwa leo unajua mtu ana risk kupita kwa hiyo matairi aende the other side. Huyo mtu atakuuliza kwamba chairman, mimi unaniambia nimeweka bei juu, lakini unasahau kwamba ni changamoto gani nimepitia ndio nikafikisha hiyo mteja. So for today hakuna mikakati tumeweka kuhakikisha kwamba bei inakuwa regulated, lakini kuanzia kesho kama wataendelea na hizo bei za kupandishia wateja, tutaweza weka mikakati zile za kuhakikisha kwamba mtu bei ni ile inabakia, hata kama itaongezwa ifai iongezwe zaidi. Kama ni area ya shilingi 50 itaongezwa shilingi 10, inakuwa shilingi 60. Kama ni area ya shilingi 100 itaongezwa kama shilingi 20, ikuwa shilingi 120.
Ndio.
Unajua pia watu wengi sometimes wanateka advantage. Unapata mtu ana double sababu mafuta imepanda na shilingi kama 50, wewe umekuja umeongeza shilingi 500. Unaona pia wewe hata ndio mwizi mwingine.
Ndio.
So tunajaribu kwamba kuhakikisha kwamba watu wetu wanafanya kazi na wanafanya kazi kwa njia ambayo ni ya haki.
Ndio.
Alafu pia sisi tulikuwa tunamwambia watu wetu wafanye kazi, sababu ukiangalia leo utaona kugundua kwamba bodaboda wayuko kwa maandamano, sababu tukija tukakaa chini tukagundua kwamba kama bodaboda tunatumika vibaya sana. Wakati wako na vitu kama ya kupeleka ajenda yao, wanakuja wanachukua watu wetu, wanawazunguza, wanawapea kama ni hiyo 500, wanapeleka ajenda yao kwamba ABCD. Lakini wakati wameshapata hiyo kitu wanasahau kwamba kama mtu wa bodaboda alimtumia hiyo wakati mwingine.
Ndio.
Another thing ni kwamba mafuta kama imepanda bei, bodaboda hahitaji kutumia the same mafuta kuzunguka kufanya maandamano. Ndio why tumwambia watu wetu watulie, mafuta ile uko naye kidogo usiharibu kwenda naye maandamano, ukae naye utulie, utafanya naye kazi. Kama ufanye nayo kazi uweze kupata kitu. Kama tu area yako iko salama. Kama area yako iko salama, weka pikipiki kwa nyumba utulie mpaka wakati mambo itakuwa imetulia. Sababu pia sisi hatuna insurance ya kuweza kugharamia members wetu wote in case mtu aumie.
Ndio.
Sababu nimeona area fulani hata wamezaa ripoti pikipiki zingine zimeanza kupotea. Wale watu ambao unajua walikuwa wameenda, lakini sasa uzuri hata kama ulienda na huko umecommunicate na sisi before utoke, unajua sasa huwezi tulaumu, sababu sisi tulitoa tahadhari mapema kwamba watu wetu wasiende maandamano na watu wetu wasiingie kazi, watulie kwa nyumba. Na kama uliamua kuingia kazi kutafutia watoto kidogo, then mambo ikakufanyikia, yes tutakusaidia, lakini pia hatukuwa tuna advise mtu aende kurisk namna hiyo.
Ndio, asante sana Alex. Na tunapozungumzia, naelewa fika, tukizungumzia sekta ya bodaboda, takriban bodaboda milioni 3 zina hudumu humu nchini, na tunapozungumza, labda mmekuwa na mazungumzo na sekta ya uchukuzi, wale ambao ni viongozi katika sekta hiyo, sekta ya kawi, mmezungumza nao ili kuweza kusitisha maandamano ambayo yanaendelea kwa sasa?
Tumezungumza nao, lakini sasa unapata kwamba unajua sometimes huwa wanatuignore. Utazungumza za hiyo at the end of the day watakwambia namna gani hii kitu ni order imetoka huko juu, na mnaona venye vita inaendelea uamuzi, so hakuna vile mtandao mafuta inazuka.
Ndio.
But mazungumzo tumeweka na tunajaribu kuangalia suluhu ambayo inaweza dumu. Walikuwa wana propose kwamba members wetu wengi wajaribu kutumia hizo pikipiki za stima, lakini unajua pia nayo pikipiki zenyewe za stima kuna zile ambazo ni mbovu tu.
Ndio.
So unajua tulikuwa tunajaribu kuangalia hata in future kama tutumie pikipiki zenyewe za stima ni gani ambayo iko sawa kwa market kuweza kusaidia watu wetu. Alafu pia unapata zingine ni abnormal prices yao ziko juu sana. Pikipiki unalipa kama bei ya Probox 800,000, pikipiki ya stima hiyo inakuwa ni pesa mingi sana kwa mtu wa chini.
Ndio.
So tunafikiria kwamba apart from kuwa tunasema tunazungumza na wao, wao pia hata ukizungumza na wao kuna mali wanatoa hizo orders. So waende tu walize orders mali wanatoa, waweze kuongeleza mdosi wao na waweze kuja na suluhu ambayo itaweza kusaidia watu wetu. Sababu kweli mafuta ndio kila kitu. The moment unaguza mafuta hakuna kitu itatusamea, kila kitu itapanda, mpaka kwa hiyo mkate ambayo tunakula itapanda, hata pamba za watoto itapanda, everything inaenda kupanda. So please naomba tu namna hii. Yes, tunaelewa kwamba kuna mambo ambayo yanaendelea na hiyo hakuna mtu haelewi, lakini pia isikuwe ni advantage wanateka, sababu tunajua hii makampuni za mafuta mingi ni zao, na wanajua ukiwaambia kwamba sasa hii mafuta tutoe ushuru, itolewe hizo taxes, sasa wataanza kupata hizo faida ambazo wanapata.
Ndio. Ndio.
Na wengine wanagundua kwamba mtu analeta stock kitambo, hata si ati imeanza hii mafuta ati imepanda juu ya ni stock mpya amekuja na ni stock ako nayo ya kitambo, ila alinunua na bei rahisi, lakini kwa sababu tu ni mtu ambaye ako na tamaa, anataka kupata pesa mingi, already ashapandisha mafuta maradufu. So mimi naomba tu namna hii, kama itawezekana, serikali iweze kusikia sauti ya mwananchi. Na sisi hatuyuko hapa kupizana na serikali ya siku. Sisi tuko hapa kuweza kufanya Kazi zetu kama kawaida, lakini serikali pia nayo inafaa ielewe mwananchi.
Ndio.
Na wanasiasa, sisi kama wananchi tusirely kwa hao wanasiasa. Huyu anaamka leo anasema namna hii, kesho akishapewa hiyo nyama anakuwa mtu tofauti kabisa.
Ndio.
So wananchi sisi wenyewe tu tuweze kukaa tu na tuweze kujipanga, tuweze kueleza serikali yale mambo ambayo yanatufinya kwa njia ambayo inaeleweka, na ikiwezekana kwamba waweze kupanga hata hizi public participation, waweze kusikiza mtu hao wananchi wanasema namna gani, wanaweza taka namna gani.
Ndio.
At the end of the day, najua kwamba mambo itakuwa tu mzuri.
Nam, shukran sana Alex kwa kauli zako. Mtazamaji, huyo ni Alex Kulema ambaye ni mwenyekiti wa wanabodaboda, yuko katikati ya jiji la Nairobi akitathmini hali. Alex, tutakuwa tunarejea kwako baadaye baadaye, pia tusikilize maendeleo ambayo ama yale ambayo yanaendelea tunapozungumzia mgomo huu wa matatu ama wa magari, kwa sababu unajua kwa njia moja au nyingine wahudumu wa bodaboda pia wanaathirika. Mtazamaji, ndo hisia ambazo tunazidi kuzipata kutoka kwa washikadau mbalimbali kukuweka sawa na kujua mustakabali wa taifa ni upi, na hivi sasa ni